Na mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube ambaye anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, nikwambie tu kwamba huu ndo usharika wa Uyole ambapo ibada ya Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022 itafanyikia mahali hapa. Kama unavyojua kuna kwaya zinafanya mazoezi, tumekutana kwaya zaidi ya tatu zikiwa zinafanya mazoezi. Lakini pia kama ulikuwa hujui, jengo hili, ujenzi wa jengo hili ambalo lilizinduliwa, liwekwa jiwe la msingi na Askofu Geoffrey Mwakihaba wa awamu ya 5 ndio aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili usharika wa Uyole. Lakini pia kama ulikuwa hujui tu kwamba katika usharika wa Uyole Dayosisi ya Konde, hapa ndo palipofanyikia tukio la kumpata Askofu Mwakihaba, uchaguzi ufanyika mahali hapa. Kama ufahamu, ni kwamba tu kama unaona hapa, huu ni ukumbi mtazamaji wangu, ambapo basi ilifanyika tukio la kuweza kumpata Askofu Mwakihaba. Kwa hiyo Mwakihaba amerudi nyumbani, lakini mahali hapa ndo alikuwepo Dr. Meshack Njinga, alikuwa ni usharika wa Uyole, alitokea mahali hapa. Kwa sasa na mchungaji anaitwa Neema, lakini basi before alikuwepo Dr. Meshack Njinga. Kwa hiyo mahali hapa ni mahali pazuri, ndio maana mtumishi wa Mungu Askofu Geoffrey Mwakihaba ameamua kuja kuabudu hapa Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 7. Kuna historia ndefu sana kuhusiana hapa, lakini pia Mwakihaba, Meshack Njinga anatokea Uyole. Ni jambo jema zaidi, ameamua kurudi nyumbani kuja kuweza kuwasalimia, kuweza kuwatembelea. Kwa hiyo mtazamaji, baada ya Jumapili itakuwa ni baada tofauti, na kama unaweza kuona kwamba maandalizi yako vizuri, kila kitu ya mambo yanaenda vizuri kabisa. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Mkutano watu, kila mtu ana pilika pilika zake za hapa na pale. Lengo ibada ya Jumapili iwe ya tofauti, na wanaamini Mungu ataenda kuwatendea mambo ambayo walitamani Mungu atende siku za nyuma. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, kutana Jumapili nitakuwa mahali hapa kwa ajili ya kuweza kujuza kila ambacho kinajiri. Barikiwa na Bwana.